Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Leo walikuwa uwanjani mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, ambapo umeweza kushuhudia Yanga wakiendeleza ubabe wao kuweza kulinyatia taji lao la nne mfululizo katika msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Mimi nimekusogezea msimamo huo, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama bado hujabonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako bila kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Karibu ungana nami mwanzo mwisho. Asante kwa kuweza kuichagua chaneli namba 1 Afrika Mashariki kwa lugha hazimu kabisa ya Kiswahili inayokusogezea taarifa za kimichezo. Bana, ligi kuu ya soka Tanzania Bara imeendelea leo kwa michezo mitatu, ambapo mchezo wa kwanza ulipigwa majira ya saa 10, ilikuwa ni KMC dhidi ya Kagera Sugar, lakini mtanange mwingine ni Yanga dhidi ya Pamba Jiji kutoka kule Mwanza, ambapo mchezo huo umeweza kushuhudia mabao takriban 4, Yanga wakifungua akaunti ya mabao mengi ambayo kwa michezo mitatu nyuma walikuwa wakiweza kupata ushindi mwembamba, ushindi ambao ulikuwa ni mabao mawili, wakaja kufunga bao moja, na mechi inayofuata wale walifunga bao moja pale Mbeya dhidi ya Ken Gold. Sasa Yanga wanarejea katika moto wao mara baada ya kufunga mabao 4-0 mbele ya Pamba Jiji, bao la kwanza likiweza kuandikwa na Ibrahim Bacca akifikisha mabao mawili katika ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, lakini bao la pili likiwekwa na Maxi Mpia Nzengeli, huku bao la tatu likiweza kuwekwa na Kennedy Musonda, bao la nne likiweza kuandikwa ukiweza kushuhudia mtanange huo ukiweza kumalizika kwa mabao takribani hayo 4-0, Yanga wakiondoka na alama tatu. Sasa msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara unasomeka vipi mara baada ya mtanange huo kuweza kumalizika pale katika dimba la Azam Complex Chamazi, ambapo msimamo kama ifuatavyo: nafasi ya 16 ipo Ken Gold akiwa na alama 1, nafasi ya 15 Pamba akiwa na alama 4, nafasi ya 14 Kagera Sugar akiwa na alama 4, nafasi ya 13 Coastal Union akiwa na alama 4, nafasi ya 12 Namungo akiwa na alama 6, nafasi ya 11 Tanzania Prison akiwa na alama 7, nafasi ya 10 JKT Tanzania akiwa na alama 7, nafasi ya 6 Tabora United akiwa na alama 8, nafasi ya 8 KMC akiwa na alama 8, nafasi ya 7 Dodoma Jiji akiwa na alama 9, nafasi ya 6 Mashujaa akiwa na alama 9, nafasi ya 5 Azam FC akiwa na alama 9 akiwa amecheza michezo 6. Lakini nafasi ya 4 yupo Young Africans amecheza michezo minne na kushinda minne yote akiwa na mabao 8, alama 12. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wana michezo minne wakiwa na alama 4, wakiwa na alama, wakiwa wamecheza michezo minne wakiwa wameshinda minne wakiwa na magoli 10, wakiwa na hapa nazungumzia michezo ambao wamecheza ni minne lakini pointi ni 12. Huku kwa Fountain Gate wakiwa na michezo 7, alama 13. Singida Black Stars michezo mitano alama 13, nafasi ya kwanza mpaka hivi sasa ambapo tunavyozungumza msimamo ndio uko hivyo, huku Azam FC akisubiri kuweza kuingia uwanjani akicheza dhidi ya Namungo, ambapo mchezo huo pia utatoa takwimu ya msimamo mpya unavyosomeka vipi. Kwa hiyo safari ya kuelekea kilele cha ligi kuu ya soka Tanzania Bara inaendelea kwa upande wa klabu ya Young Africans wakiweza kushinda mechi zake ambazo amekuwa akiendelea kucheza. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Wewe umeupokeaje msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara? Je, unaipa nafasi ipi timu gani kwenye kutoa ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania?